Kwa hiyo kuna gap la tani 70,000 ambazo lazima kama wakulima na wananchi tuhamasike kwenda kuzalisha tumbaku kwa wingi, kwa sababu kuna uhakika wa soko. Lakini la pili, kwa wafanyabiashara wako wanaohusika na usafirishaji, magari ambayo yalikuwa hayawezi kupata shehena au mzigo kwa kusafirisha, sasa yana uhakika wa biashara. Kwa hiyo ni vizuri wakachangamkia hii fursa ili waweze kupata faida ya biashara ambayo ipo kwenye kiwanda hiki. Kwa wafanyabiashara wengine wanaohusika na kiwanda hiki, na wenyewe ni vizuri wakachangamkia. Kiwanda hiki kitakapoanza kufanya kazi, watahitaji chakula. Kwa hiyo kutakuwa kunaliwa kuku, mbuzi, mayai, maziwa. Lazima wachangamkie kuzalisha na kuuza, kwa sababu wananchi wanakuja kufanya kazi hapa watahitaji chakula. Kwa hiyo kwetu sisi tunafarijika na tunampongeza Bwana Ahmed na tunaihakikishia kampuni ya Ami Holding tutawapa ushirikiano kama viongozi wa mkoa ili kuhakikisha dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kucreate ajira, kupata mapato kwenye halmashauri zetu na mapato ya serikali kuu, lakini pia kutengeneza ajira katika masuala ya kibiashara tuweze kuyafikia.
Wakulima wote wa tumbaku waende walime kwa amani sana. Najua tulifika 120 wakakosa soko wakapunguza volume, lakini naomba kuambia wakulima wote walime bila mipaka. Wanunuzi tumewapata na nguvu na kiwanda kimerudi nyumbani. Tunataka kutoa ajira, tunataka turudi kabla ya 25 tufike zaidi ya 120. Na kwa kudra ya Mwenyezi Mungu na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wa serikali kunisapoti, mimi niko hapa kuongeza tija ya tumbaku Tanzania na ajira zitatoka kwa wingi.
Wakati nilipokwenda kwa Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano kwamba kiwanda kile kinakwenda kuondoa watu zaidi ya 4,000, tulipata shida sana, na rais alimwagiza naibu waziri wa kilimo akaja hapa, alihangaika namna ya kukirudisha kiwanda hiki, lakini ilishindikana. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, Samia Suluhu, kwanza kumteua Bashe kuwa waziri wa kilimo. Ni mtu ambaye anafuatilia sana, na nimshukuru kwa kuhakikisha kiwanda hiki kinarudi na kinafanya kazi. Hivi sasa wananchi wa manispaa ya Morogoro wanaposikia hii kauli kwamba kiwanda hiki kimefunguliwa, na nimeona baadhi ya watu wameanza kufanya kazi, hii kwangu ni faraja kubwa. Watu waliokuwa wanahangaika hawajui wafanye nini, lakini leo wanaanza kufanya kazi kwenye kiwanda hiki. Tulipokuwa tunasikia kitafunguliwa tulikuwa hatuamini, lakini madamu leo nimekuja mwenyewe, nimeona tumbaku ikishuka, nimeona baadhi ya wafanyakazi wameanza kufanya kazi hapa. Hii ni faraja kubwa sana kwetu kama manispaa ambao tulikuwa waathirika wakubwa. Tunaona majengo tu, lakini hakuna kinachofanyika.